Mambo vipi? Kama kawaida, hii hapa ni Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi naitwa Kaka Mkuu. Kama kawaida, natembea popote pale. Leo niko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha. Shule hii hapa inaitwa Gili Schools, Gili Secondary School. Kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kusisimua maisha ya wanaskonga ndani ya shule hii. Tuko na Fanta ambao wao ndio wanatuwezesha kuwasisimua. Tutakuwa tuna zawadi kibao, madaftari, tutakuwa tuna kofia, tutakuwa tuna viglasi, tutakuwa tuna mambo mengi, ma t-shirt nini kwa ajili ya kutoa zawadi. Lakini kitu kingine ni kwamba kumbuka, hii ni nusu saa ya elimu, nusu saa ya hamasa, nusu saa ya vipaji pia vile vile. Tutakwenda kuona vipaji katika shule hii. Unataka kujua ni kitu gani ambacho leo Gili Sekondari wako nacho? Basi stick na mimi mwanzo mpaka mwisho. Twenzao, karibu sana ndani ya Skonga. Yes, hii ndio ile time ya Q&A ambayo najua ulikuwa unaisubiria, question and answers, au sio? Kwenda kupima mbongo za majirani zetu. Hawa hapa kama unavyoweza kuwaona. Wako tayari? Njoo, njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa, simama hapa. Vizuri kabisa. Unaitwa nani?
Laura.
Kidato cha ngapi, Laura?
Form 1.
Form 1.
Eh.
Uko tayari kwa ajili ya swali?
Eh.
Uko tayari?
Ndio.
Safi kabisa, safi kabisa. Kibaha inapatikana katika mkoa gani?
Pwani.
Wa Pwani.
Mm.
Vizuri kabisa. Sasa mimi nataka unitajie jina la mkuu wa mkoa wa Pwani.
Mkuu mkoa wa Pwani ni
Niangalie mimi sasa. Mkuu wa mkoa wa Pwani. Nitazame mimi. Anaitwa nani? Anaitwa? Anaitwa?
Simjui.
Umemsahau.
Eh.
Basi amemsahau. Tumpatie soda dada, mpe soda huyo hapa, afu mwite mtu akusaidie. Mwite jina la rafiki yako akusaidie. Mpatie Fanta. Anaitwa nani rafiki yako?
Rahma.
Rahma, Rahma njoo hapa. Rahma yuko wapi? Njoo, usiondoke, usiondoke. Sogea hapa. Rahma, kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Safi kabisa. Ameniambia kwamba Kibaha ipo katika mkoa wa Sasa mkuu wenu wa mkoa anaitwa nani?
Pwani. Abubakar Kunenge.
Anaitwa?
Abubakar Kunenge.
Umesema anaitwa nani?
Abubakar Kunenge.
Abubakari Kunenge. Bwana huyu ametisha vibaya mno. Mpigeni kofi moja tu. Safi, inatosha, inatosha. Safi kabisa. Sasa mimi nakupatia zawadi, au sio? Kutoka Fanta. Naomba soda yake. Naomba soda yake huyu, naomba Fanta yake. Chukua Fanta yako afu nakupatia zawadi. Huyu tumuongezee, tumpe na kikombe cha Fanta. Tumpe na kikombe cha Fanta. Namna hiyo. Afu kinyanyue kikombe chako namna hiyo, afu weka Fanta yako sasa hapo. Afu gonga cheers na mwenzako. Cheers, afu mnapiga sasa. Afu kwa pamoja mnasisimka namna hii. Vizuri kabisa. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya, tunasisimua maisha ya wanafunzi. Mko tayari kusisimka? Nione kama mnaweza kusisimka. Twende 1 2 3. Safi kabisa. Mko vizuri, mko vizuri. Swali langu ni hili hapa, au sio? Swali langu ni hili hapa, moja. Timu ya taifa, si ndio? Ya wanaume inaitwa Taifa Stars. Ya wasichana inaitwaje? Ya wasichana inaitwaje?
Twiga Stars.
Ya wasichana inaitwaje?
Twiga Stars.
Ya wasichana inaitwa?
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 Twiga Stars.
Bwana hawa jamaa wametisha vibaya mno. Sasa ngoja mimi niwape zawadi. Wapatie vikombe hawa vya Fanta nao enjoy Fanta, afu wapatie soda zao, wapatie Fanta zao na wao. Safi kabisa. Wapatie Fanta zao nao. Wanywe kwenye vikombe vyao, wa enjoy. Safi kabisa. Weka soda kwenye kikombe namna hiyo. Haya, gonga cheers. Gonga cheers. Afu mnakunywa soda zenu namna hiyo, Fanta zenu. Alafu mnasisimka sasa kwa pamoja namna hiyo. Twende, sisimka.
Bado tunaendelea na Q&A. Niko na majirani zangu hapa eh? Mko vizuri? Mko vizuri, si ndio? Kama mko vizuri sisimkeni nione kama mko vizuri. Sisimka namna hii, sisimka kidogo. Wako vizuri, wako vizuri. Sasa unajua mimi hawa nataka wao, au sio bwana? Wanitungie, kila mtu atatunga sentensi moja kwa kutumia tanakali za sauti. Kwa mfano, ameanguka pa. Ile pa ile ndio tanakali ya sauti. Sasa kila mtu atanitungia sentensi moja hapa. Twende.
Maji yamemwagika mwa.
Maji yamemwagika mwa. Jamani, jamani, mmesikia? Maji yamemwagika. Mpe zawadi yake ya kikombe na yeye. Safi kabisa. Wewe,
Jiwe limeingia mtoni chubwi.
jiwe limeingia mtoni shubwi. Jamani, jamani, patia zawadi yake, yuko vizuri, safi kabisa. Huku bado mnajadili, ngoja nirudi huku. Wewe,
Alilia ui.
jamani, mmesikia? Alilia ui. Jamani, jamani, hiyo tanakali ya sauti au hapana? Wamekataa, wamekataa, wamekataa. Twende kwako.
Saa ililia ti ti ti.
Mnasikia jamani? Mnasikia? Saa ililia ti ti ti. Jamani, tanakali ya sauti kweli hiyo? Hapana, wamekataa. Dada,
Chupa ilipasuka paa.
chupa ilipasuka pa. Tanakali ya sauti eh? Lakini patie zawadi hao. Huyu hapa bado eh? Alikuwa bado eh? Na wewe?
Mlango umejibamiza paa.
Mlango umejimamiza ba. Mlango umejimaliza ba. Eti jamani, kweli si kweli? Ametisha. Mpatie na zawadi yake huyu, mpatie na zawadi yake. Safi kabisa. Nawapa na soda hawa ili waweze kufanya nini? Kusisimka. Wapatie soda, wapatie soda, wapatie soda. Fungueni vikombe vyenu hapo. Haya, weka, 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 weka Fanta yako, weka Fanta yako. Bwana, Fanta wanaturahisishia maisha yetu na wanatusisimua kwa namna hii. Wametupa na vikombe kabisa ili sisi tuweze kusisimka kwa namna hiyo. Weka soda yako hapo. Haya, gonga cheers na rafiki yako, gonga cheers na rafiki yako hapo. Namna hiyo. Gonga cheers, alafu unapiga pafu moja, piga pafu moja namna hiyo, namna hiyo. Alafu sasa tunasisimka wote kwa pamoja, au sio? Kwa sababu Fanta wanasema sisimua maisha kila wakati. Ya moja, mbili, tatu, twende. Vizuri kabisa, asanteni sana. Haya, yes, tunaendelea na Q&A. Kama kawaida, njoo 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 njoo. Sasa au sio bwana? Mimi nataka nijue hizi nafasi za kiserikali, si ndio? Hizi nafasi za kiserikali RC pamoja na DC, nadhani nyie mnazifahamu na mshawahi kuzisikia, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka nitajie kirefu chake nikianza na RC.
Regional Commissioner.
Regional Commissioner.
Commissioner.
Vizuri kabisa. Patie zawadi huyu. Patie zawadi, patie zawadi huyu Regional Commissioner. Patie hata kofia kama vipi? Patie hata kofia vizuri kabisa. Wewe nataka nijue DC kirefu chake ni nini?
District Commissioner.
District Commissioner.
Commissioner.
Vizuri kabisa. District Commissioner. Patie zawadi yake na huyu hapa naye. Mtu discuss kwa pamoja. Mimi nataka nijue huko huko kwenye Kiswahili au sio? Nataka nijue tafsiri, tofauti ya tafsiri na ukalimani ni nini? Haya, twende kazi.
Ukalimani ni hali ya kubadilisha maneno kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Kwa mfano, kutoka neno nalitoa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza unalipeleka kwenye lugha ya Kiswahili. Alafu
Tafsiri.
na tafsiri. Kutafsiri ni hali ya
Wewe unataka kumsaidia, sogea hapa, sogea hapa umsaidie vizuri. Sogea hivi kidogo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, sogea hapa. Wewe unaitwa nani?
Flora.
Flora, msaidie. Amesema ukalimani, amesema vizuri, kubadilisha maana ya maneno, si ndio? Kutoka lugha nyingine kwenda. Haya, tafsiri.
Kutafsiri ni namna ya kutafsiri neno kutoka lugha fulani, yani kutoka kutoa mseme mfano na tafsiri labda neno labda chairperson unaweka kama mwenyekiti, ndio hivyo kutafsiri.
Haya, sawa bwana. Mimi nimewauliza tofauti kati ya neno tafsiri ni nini na mkalimani ni nini. Niwaambie jibu eh? Niwaambie jibu eh?
Haya bwana, mtu anayetafsiri neno, au sio bwana, yeye analitoa kutoka katika lugha moja kwenda kwenye lugha nyingine kwa njia ya maandishi, au sio bwana? Hiyo ndio tafsiri. Lakini mkalimani yeye analitoa kwenye lugha moja kwenda nyingine kwa njia ya maneno, au sio bwana? Ukiona kuna mtu mmoja anaongea Kiingereza hapa, yeye anaikibadilisha kwa Kiswahili, lakini yule mtafsiri yeye ni kwenye kuandika tu, yani anatoa kwenye Kiswahili kupeleka kwenye Kiingereza au Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Mmeelewa jamani eh? Mmeelewa?
Ndio.
Basi vizuri, mimi acha niwapatie nini? Niwapatie Fanta, au sio bwana? Piga pafu moja namna hiyo kwa pamoja, safi kabisa. Alafu kwa pamoja sasa tunasisimka. 1 2 3 twende namna hii, vizuri kabisa. Bwana, msiondoke sasa, msiondoke, msiondoke. Yes, bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A, question and answers. Mmeweza kujifunza pamoja na sisi au sio bwana? Lakini pia mimi ninaamini elimu ambayo umeipata siku ya leo utajifunza, unaweza kushinda kwenye mtihani kwa namna hiyo, au ukamfunza na mwenzako naye, au sio jamani, si ndio eh?
Ndio.
Sasa mimi nataka tusisimke kwa pamoja, si ndio eh? Haya, fungua, fungua, fungua Fanta yako namna hiyo, fungua tena, tunafungua tena, afu tunasisimka tena. Gonga cheers, gonga cheers hapo rafiki yako. Alafu unapiga pafu moja, piga pafu moja namna hiyo. Alafu sasa kwa pamoja sisi hadi wa huko nyuma tunasisimka. 1 2 3 twende. Namna hiyo. Mambo vipi? Karibu sana kwenye Kimbweta, sehemu ambayo tunazungumza, tunajadili yale yanayotuhusu sisi kama vijana, wanafunzi, lakini pia hata taaluma zetu pia vile vile, masomo ikiwa ni chemistry kama ni nini, tunazungumza. Leo nataka tuzungumze huduma gani ambazo hazitakiwi zikosekane shuleni, huduma zile za muhimu. So tunakwenda kwenye fact, alafu tukirudi hapa tutadadavua mada hii huku tukisisimka. Usiondoke kwenye TV yako. Yes, tumerudi tena. Baada ya fact naamini kwamba wewe umejifunza kama vile ambavyo sisi tumejifunza. Mambo vipi jamani?
Poa.
Mko vizuri kabisa?
Ndio.
Mbona kama hamjachangamka hivi? Mambo vipi?
Poa.
Hamjachangamka, fungueni Fanta zenu. Fungua Fanta zenu. Namna hiyo, afu unapiga pafu moja kama mimi. Afu unasisimka. Tusisimke pamoja. Vizuri kabisa. Kama na wewe uko na Fanta yako unaweza kusisimka pamoja na sisi huku tukizungumza huduma gani muhimu ambazo hazitakiwi kukosekana shuleni. Ngoja nianze na Joyce hapa. Joyce, niambie, wewe unafikiri huduma gani muhimu muhimu kabisa hazitakiwi zikosekane shuleni?
Kwanza kabisa, huduma muhimu ni zile huduma ambazo zinaweza zikatolewa mashuleni kwa ajili ya kumfanya mwanafunzi maendeleo ya kusoma yawe mazuri na yawe yanamhamasisha yeye kufanya vizuri katika masomo yake. Huduma kama ya maktaba. Maktaba, ninaposema maktaba namaanisha sio maktaba tu like hivyo. Nasema maktaba yani iwe na vitabu vya kutosha vya criteria mbalimbali vinavyomwezesha mwanafunzi kunini kuweza kujisomea na kuongeza ujuzi zaidi, hasa kwa wanafunzi wa EV Advance, kwa sababu asilimia nyingi zinazotakiwa ni 75 za mwanafunzi. Hivyo kuwepo kwa maktaba kutamfanya mwanafunzi huyu kuweza kutumia vitu hivyo vya maktaba, vitabu, kuongeza ujuzi wake zaidi katika masomo. Maabara ni chumba cha kufanyia experiment mbalimbali. Kuwepo na maabara katika shule itamsaidia mwanafunzi yeye kusoma kwa vitendo, ili itamuelewesha zaidi, yani itampa uwanja mpana wa uelewa katika akili yake aweze kuelewa masomo yake vizuri, itampa experience ya kufanya vitu mbalimbali.
Safi kabisa, safi kabisa. Nikija kwako Happy, Happy eh? Wewe unafikiri ni huduma gani muhimu ambazo hazitakiwi zikosekane, ambazo Joyce hajazitaja?
Kwanza kabisa kuna madarasa. Tunaona kwamba shule nyingi ambazo labda huko vijijini ambapo labda madarasa bado hawajajenga au bado hivyo serikali bado hawajawafikia watu vizuri. Tunaona kwamba wanafunzi huwa wanapata shida sana, sasa kipindi cha mvua au nini, wanakuwa hawapo comfortable na kusoma masomo yao vizuri. Hata pia upatikanaji wao wa elimu unakuwa ni shida. Kwa hiyo madarasa nayo ni kitu muhimu ambacho kinatakiwa kipatikane mashuleni. Tunaona kabisa shule nyingi kuna uhaba wa maabara. Kwa hiyo maabara zikiwepo, wanafunzi Kuchukua masomo ya mfano ya science, itakuwa rahisi kwao kusoma na kufanyia practical yale masomo ambayo wanayasomea. Kwa mfano shuleni kwetu maabara zipo za kutosha, kwa hiyo wanafunzi wa science hawana shida kabisa kwenye masomo yao.
Kwa hapa shuleni, si ndio? Unafikiri ni huduma gani ambazo zinapatikana ambazo wewe zinakufanya unafanya vizuri na unaendelea vizuri katika masomo yako?
Sawa, asante. Huduma nyingine ni kama huduma kuwa kuna chumba cha dawa. Chumba cha dawa ni muhimu sana kwa sababu mwanafunzi anapokuwa shuleni lazima awe fit au ana uwezo wa concentrate na kuelewa. Chumba cha dawa kitamsaidia pale pindi atakapokuwa anaumwa, itakuwa rahisi kupata matibabu katika muda sahihi na kurudi shuleni kuliko pale anapoumwa na kurudi nyumbani na huku vingine akiwepo shuleni anavikosa. Kwa hiyo chumba cha dawa ni muhimu sana kiwepo shuleni. Kama hapa shuleni kwetu tuna chumba cha dawa ambacho kinatusaidia sisi tuweze kupata matibabu katika muda unaotakiwa, na inatusaidia pia tuwe tuna uwezo wa ku catch up na kinachofundishwa shule madarasani licha ya kwenda nyumbani. Kingine ni vyoo. Vyoo ni muhimu sana viwepo shuleni. Ndio maana hata serikali yetu pia ilikuwa inasemaga kwamba nyumba ni choo, na sisi tunasema kwamba shule ni choo. Kwa sababu kama kutakuwa hamna choo, obvious kwamba watu watakuwa wanachafua mazingira, wengine wanajisaidia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ule uchafuaji wa mazingira husababisha kutakuwa kuna mlipuko wa magonjwa, ambao mlipuko wa magonjwa utafanya wanafunzi wengi wasitishe kusoma kwanza ili waweze ku catch up, yani ku clean hiyo sehemu ili waweze kuendelea na masomo. Kwa hiyo choo ni muhimu sana. Kama hapa shuleni kwetu vyoo vipo vya kutosha na hakuna mwanafunzi ambaye anapata shida kama hizo.
Maana nimesikia, nataka niwakumbushe kwamba Ashura ndiye dada mkuu wa hii shule. Ndio maana yuko, yani yeye ameweka safi kabisa point muhimu zaidi, safi kabisa Ashura. Kwa upande wako wewe unafikiri ni huduma gani muhimu zinatakiwa zisikosekane shuleni?
Asante. Kitu ambacho ni muhimu sana ambacho hakitakiwi kukosekana hapa shule ni ulinzi. Ulinzi kwa mwanafunzi ni lazima. Hasa wanafunzi wa bweni, I mean, ni wanahitaji ulinzi ule wa kutosha ili kuwakinga dhidi na wale watu wa nje ambao wanasababisha maafa katika shule husika. Ulinzi wao unatakiwa uwepo mkubwa wenye kumridhisha mwanafunzi. Hata wazazi wakija wakiuliza masuala ya ulinzi, wanasema ulinzi upo wa kutosha ili kumsaidia mwanafunzi aweze kuconcentrate katika masomo yake.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Kuna huduma nyingine, umetaja chakula, kuna huduma nyingine ya maji. Joyce, uelezee kidogo kukosekana kwa maji pengine katika mazingira ya shule, changamoto hii inaweza ika affect vipi maendeleo ya mwanafunzi?
Changamoto hiyo ya kukosekana kwa maji inamuaffect mwanafunzi kwenye nyanja mbalimbali. Mwanafunzi anahitaji usafi wa nguo, wa mwili. Tofauti na usafi, mwili wa mwanadamu unahitaji maji ili aweze kujikimu, kujikinga kabisa na mwili kwa ajili ya afya nzuri zaidi. Kwa hiyo kukiwa hakuna maji, inamfanya mwanafunzi kwanza asiwe comfortable kutokana na kukosa kufanya usafi, kukosa maji ya kunywa kwa ajili ya mwili. Lakini katika shule yetu hakuna changamoto kabisa ya maji. Maji yapo kila kona, bomba za maji za kufuria, ya kunywa, no problems about water.
Okay, sakoni huduma muhimu ambayo inatakiwa isikosekane kabisa.
Ndio.
Safi kabisa. Nikija kwako Happy, nyinyi ni nyinyi wasichana, si ndio? Na wasichana kila baada ya muda mnaingia katika siku za hedhi, si ndio? Huduma muhimu ambayo mimi naiona ni duka ili iweze kupata taulo za kike na vitu kama hivyo, si ndio? Shule inapokosa pengine duka au labda sehemu iko mbali kwenda kutafuta taulo za kike na nini, unadhani kuna changamoto zozote ambazo zinaweza zikasababisha ku affect maendeleo ya mwanafunzi wa kike darasani?
Changamoto ipo, lakini kwa sababu mfano shule yetu hii haina duka, lakini maisha yanaendelea. Ni kwa sababu gani? Wakati mwanafunzi anaitwa shuleni na mzazi wake, ni kwamba anakuja na vitu ambavyo anajua kabisa hivi nikija navyo shule vitanitosha. Na kama sisi wasichana, saa kila mwezi tunaingia hivyo kwenye siku zetu, lakini Kuna upande wa kuingia kwenye siku zetu, yani mwanafunzi anakuwa tayari ashajijua kabisa, na hata kama akiishiwa na hivyo vitu, kuna mamatrons ambao huwa wanatusaidia kwenda kutununulia hayo mahitaji. Pia uwepo wa duka sio lazima sana, kwa sababu muda mwingine duka linaweza kumfanya mwanafunzi akashindwa kuconcentrate na masomo yake, maana duka haliwezi tu likaweka bidhaa aina moja labda ya hizo bidhaa za wanawake tu, litaweka pia na vyakula au vitu vingine.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kunaweza kukamfanya mwanafunzi nini asiconcentrate kwenye masomo yake. Kwa hiyo
Okay, vizuri kabisa. Ashura, hivi shule ikikosa umeme ina affect vipi maendeleo ya wanafunzi?
Kama shule haina umeme, obviously even performance ya hiyo shule itakuwa ni ndogo kabisa. Kwa hiyo shule lazima iwe inajikimu katika, especially kwenye hii sekta ya umeme, kwa kuensure kama TANESCO akikata umeme labda kuna generator au kuna zile solar panels ambazo zinaweza kusambaza umeme wa solar. Kwa hiyo kwa mfano hapa shuleni kwetu Gili, umeme ukikatika haichukui hata dakika 2 tushawashiwa generator. Kwa hiyo kwa upande hapa shuleni kwetu wamejitahidi, na pia hata shule nyingine pia wajihimize kuchanganua au kupata fursa nini njia nyingine ya kutatua hii tatizo la umeme.
Okay. Glory, kama ukipewa nafasi pengine kwenye mamlaka, ambao umekuja kuwa mbunge, kwa sababu wao ndo watu wanaotunga sera bungeni huko, unaweza ukaipitisha hii ukasema bwana, mimi nataka nifanye katika mswada ile kabla haijakuwa sheria, nataka kitu fulani kiwekwe, huduma fulani iwekwe shule. Ni huduma gani ambayo ya muhimu utaiweka shuleni ambayo haipo?
Kwanza ningeweka huduma ya utunzaji wa mazingira. Mazingira ni kitu muhimu kwa mwanafunzi yoyote, hata kwa binadamu, kwa sababu mazingira humtambulisha mtu ni sehemu gani anayotoka na humfanya mtu ajulikane kutokana na mazingira yake yale aliyopo.
Kwangu mimi huduma ambayo ningeweka uwanja wa dharura. Uwanja wa dharura mashuleni ni muhimu sana. Achana na hizi shule za bweni, hizi zinazokaa boarding, hata zile shule za kawaida zile za kwenda na kurudi, kwa sababu uwanja wa dharura utasaidia wanafunzi pindi pale ambapo kutakuwa kuna emergency au kitu muhimu ambacho kinatakiwa kitangazwe. Kwa watu wote watajua sehemu ya kukutania ni sehemu gani, au janga lolote likitokea, labda moto, mafuriko hivyo. Kwa watu wanaweza wakajua sehemu gani muhimu wanaweza kukutana na kuweza kusaidiana.
Upande wangu mimi, kitu ambacho ningezingatia kama ningepewa fursa hiyo, ningezingatia uwepo wa duka mashuleni. Ya, kwa sababu pia hata kama duka lina effects zake negative, lakini pia duka lina effects zake positive. Kwa hiyo ningezingatia duka kuwepo mashuleni.
mimi kwa kweli kwa upande wangu ningeweka labda huduma ya feni madarasani. Kwa sababu gani ninge establish hizo feni? Kwa sababu madarasani muda mwingi kipindi cha joto wanafunzi wao wanahangaika sana, yani wanakosa hata concentration ile ya kusikiliza kwa mwalimu, maana muda wote mara anakuwa ni pepe, kunakuwa kuna joto sana. Kwa hiyo ningeweka hizo feni ili ziruhusu hata kama kipindi cha joto kikitokea bado mwanafunzi aweze kuwa na uwezo wa kumsikiliza mwalimu na kuelewa kinachofundishwa darasani.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Asanteni sana, mmezungumza vizuri na naamini ambayo wewe ulikuwa unatutazama, na naamini kwamba umeweza kujifunza kutokana na yale ambayo tumezungumza. Naamini wewe una huduma fulani kichwani mwako ambayo unafikiri inaweza ikasaidia, ikiwepo shuleni itasaidia, itakuwa na mchango mkubwa sana katika kusaidia na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata maendeleo katika elimu yao. Unaweza kutuambia kupitia katika kurasa zetu za Facebook huduma gani ambayo unataka wewe we establish kama vile ambavyo akina Happy, Joyce, Ashura pamoja na Glory wamezungumzia. Sasa mimi nataka tufungue Fanta zetu. Tufungue Fanta zetu. Alafu tugonge cheers. Gonga cheers na rafiki yako hapo. Gonga cheers, alafu unapiga pafu moja. Alafu unasisimka tena namna hii. Asante kwa kuiangalia Kimbweta, usiondoke kwenye TV yako. Na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.